Kitu ambacho huwa anajiuliza na wadau wanajiuliza ni kwamba mpaka leo hatujapata pesa ya makoti mapya,
Jamani.
Hapana, pesa ipo ila hatuwezi kuchange. Sababu muonekano ndo wa Kinyamwezi, afu wana wametupokea kupitia muonekano wao. Kwa hiyo tukibadilisha ni kama tunaingia kwenye system nyingine tena, sio ile wazo wa makoti.
ila we fresh
Mi kawaida sana. Lazima ni change.
hujaipata ile picha kwamba wakiwa wamependeza makoti fulani hivyo wamenyooka, Tyler mmoja hivyo namtafuta na watengeneza vizuri.
Picha zipo kali sana, ipo siku nitaziposti, zipo za Kinyamwezi na huwezi kuwajua, unaweza kukataa kabisa kama sio hawa.
Okay. Hivi kuna hati yake kumbe wakibadilisha mionekano akavaa zile suti proper kabisa ikapotea ile ladha ya Misso Misondo.
Lazima ipotee. Kwa sababu kuna namna ni kwa sababu yapo makundi ambayo wanavaa proper zile suit ambazo ziko smart nini na wana dance kama wanavyo dance, ila na hao huu muonekano wao makoti kama fani kama amechoka hivi.
Yeah. Oh yeah.
Yani ndio hiyo style nyingine ya kipekee. Kwa sababu hizo za smart hizo zishachezwa sana huko. Kwa hiyo
Kwa hiyo kama tunapata safari ya kwenda nje ya nchi, Marekani fulani hivi,
That's really good. Maandishi matatu.
maandishi matatu na haya makoti yanapanda ndege, usiniambie.
anapanda ndege. Anapanda.
I said that. Mimi ningependa kufahamu historia ya washikaji. Ni dancer au ni crew fulani hivi ya madansa ama ni washikaji zako ambao umekutana nao ukaona okay, vibe ambayo mimi napiga na wenyewe na kuna vibe, kwa hiyo ukaona ni bora uende nao katika safari yako.
Kwanza hii ni crew ya madansa na maana hao special, hiyo ndo kazi yao.
Kwa hiyo wanaweza kudance mapiano na muziki mingine.
Muziki wowote wanacheza.
Okay.
Muziki wote wanacheza.
Ah.
Oh, yeah. Kwanza nataka kujua kitu kimoja. Unafahamu kama Rais mstaafu Jakaya Kikwete anaupenda sana wimbo wako wa Tumetoka Mbali?
Yeah.
Ilikuwaje na ulishawahi kukutana naye na kuzungumza naye na ukamuuliza why anaupenda wimbo huo?
Nilishakutana naye na bahati nzuri nashukuru mwaka jana, mwisho wa mwaka juzi kuingia mwaka jana, alitualika katika jambo lake pale kwake. Kwa kila mwaka anasherehekea mwaka unapobadilika kuingia mwaka mwingine, alitualika pale tukaenda tukaperform.
Yeah, sure.
Na aliomba hii, nakumbuka aliomba hiyo ngoma irudiwe. Irudiwe kama mara mbili mara tatu hivi. Ni namna tu ngoma jinsi ilivyokuwa na vile na vibe, na unajua ile ngoma ukisikiza ile beat ni kama ina kaslow fulani hivi ambapo mtu wote anaweza akaa na dance. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata yeye pia alikuwa anapenda sana, hata kwa zamani anaruka nao hivi. Ni beat fulani ambayo imepoa afu ina ladha fulani hivi kali sana kipekee.
Sawa.
Wewe kwenye top 5 ya ngoma zako Tumetoka Mbali ni iko nafasi ya ngapi?
Tumetoka mbali, naweza kusema nafasi ya kwanza. Ile nafasi ya kwanza. Kwa sababu mwenyewe ni ngoma fulani ambayo kwanza imeongezwa kwa kupendwa na watu wengi.
Kwa nini?
Na ndo ngoma ambayo yani kama imetuintroduce sisi, kwa lazima tuipe nafasi na tuiheshimu pia.
Hakika hilo goma la kihistoria la wakati wote.
Oh yeah.
Ya kabisa.
Hakika.
Kitu ambacho nitawaambia, mtu akiona picha za wazee wa makoti anaweza kaona watu fulani ambao hawako smart, lakini amini kwamba umeingia humu ndani pananukia. Yaani ndio kitu ambacho nashangaa, yani imekuwaje? Ukipata tu hivi picha makoti yamechanika, kofia zimetoboka, unaweza kusema hapa kuna ubabe mmoja wa hatari, lakini wako smart, unasikia harufu nzuri, watu wamejipata. Niliona video moja ukiwa unagawa pesa kwa maana ya kama malipo yao hivi. Kwanza nataka kujua ilikuwa ni real video ama ulikuwa unafanya motivation kwa vijana wengine kuonesha kwamba hii kazi inalipa.
Inalipa.
Lakini pia utaniambia hawa vijana zaidi ya 6 hao wanaishi wapi hapa Dar es Salaam? Sababu najua wengi wao wametoka nao huko Lindi ama wapi? Huko huko.
Yeah, Lindi. Yeah, sure.
Okay.
Kitu cha kwanza ile clip ile ilikuwa ni really, ile ilikuwa ni pesa yao, lakini pia nilifanya vile ni kama kufanya motivation kwa sababu unajua kuna watu walikuwa wanachukulia swazo wa makoti tu watu fulani hivi, yani local, mtu anarukaruka na 20,000 30,000, ni watu ambao tayari washachukuliwa kama ni watu ambao wanafanya kitu ambacho hakina mileage yoyote na wala hakina faida yoyote.
Wanarukaruka tu.
Kwa ina maana kwa namna moja ama nyingine nilifanya vile na niliona kuna mwitikio mkubwa wa watu, mpaka kuna watu wengi sana walikuja DM. Bwana, kama naweza nikajiunga na hicho kikundi, si unajua kuna zile kumbe muziki unalipa hivyo, si unaelewa. Kuna maana hata kwa vijana, unajua kuna kijana anaweza akatokea kana anatamani kuwa kama mzee wa makoti, anasema ila naona kama ni shufani ambayo sitopata chochote, yani sitofika popote, yani nitakuwa nafanya tu kwamba ile kama show off nafanya tunaonekana. Kumbe ni kitu ambacho mtu unaweza ukafanya na ukaendesha maisha yako na ukawa unapata basic needs kila kitu.
Yes, so ilikuwa ni malumbukizo ya muda gani?
Yale nilikuwa ni ile ni show tu, kuna show ambayo tulikuwa tumefanya.
Show moja?
Okay.
Ndio ile milio milio ilikuwa inatembea.
Show moja. Ile ilikuwa show moja.
Show moja alipo milioni ya?
Kwani hao
Ile ni show moja. Unajua hizi show tuna kawaida moja. Unajua kuna kila show ina package zake.
Kuna show ambazo unafanya package za kawaida, lakini unajua msanii wote kuna au mfanyakazi wote kuna deals ambazo za kawaida, afu kuna zile kubwa ambazo kidogo mchongo wake ukichiki
Kwa ile ilikuwa milioni milioni ni kubwa ile.
leo kwa na sio milioni tu, milioni na hela.
Okay. Kwani hao unawalipaje? Unawalipa kwa show, unawalipa kwa mwezi, unawalipa kwa siku au unawalipaje?
Kila show nawalipa.
Okay. Kwa kama Misso Misondo mwezi mzima hana show?
Na wenyewe hawana kitu. Ndio tafsiri yake hiyo.
Usiniambie. Sasa anaishije jamani wenzangu?
Iko hivyo. Na haijatokea sisi kukaa, yani ukiona tumekaa muda mrefu bila show labda ni wiki hii moja ndio tumekaa bila show.
Okay.
Mara nyingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye upande wa show katubless sana yani hivyo yani waga tukauki.
Oh yeah. Wanaume! Wanaume!
Mimi natamani kujua kitu kimoja.
Safi.
Mwaka jana ulitembea kwenye page ya Chris Brown. Ulikuwa uko pale na nikataraji baada ya kuona Chris Brown anakuja South Africa ungeweza kutafuta by any means namna yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii na watu kutoka Tanzania walienda kwenye ile show, kwa maana ya kwamba ingekuwa kwako ni fursa kubwa ya kuona namna gani kama alipenda kile ambacho jamaa walifanya, kwa maana ya kudance na ule wimbo wako, ingekuwa kuna urahisi zaidi wa kuweza kupenetrate kwenye anga lingine la muziki. Hukuiona hiyo fursa ya kuona namna gani naweza nikafika, kwa sababu South Africa sasa imekuwa jirani sana na Tanzania?
Hiyo issue niliiona kwanza na nilijua kama kuna tukio ambalo anakuja kulifanya, lakini pia unajua kila kitu kinafanyika kwa mkakati. Yaani kila kitu kipo kwenye mkakati. Kwa hiyo hata ukiamua kufanya jambo lazima ulipangilie kimkakati ili kile ambacho umepanga kitokee kiwe kinaenda vile vile kwa jinsi ulivyokuwa umepanga. Kwa hiyo kwa ratiba jinsi zilivyokuwa na program zilivyokaa, nikajua naweza nikafika au naweza nikafika na vijana wangu wawili watatu, ila yani kutimiza kile ambacho tulikuwa tumeplan ni issue ambayo inahitaji mkakati, sio umetoka tu unaenda kwa Chris Brown, si unajua labda nitapata nafasi hata kwa hiyo ni issue ambayo kidogo ipo kwenye mkakati, lazima upange mazingira yote kwamba unajua nitakutana naye hivi labda, au kuna mtu ambaye kila kitu kina connection.
Tapigwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinahitaji mkakati na mkakati wake lazima uchukue muda kidogo.
Yeah. Nakuelewa.
Ya vitu kama hivyo.
Haujatamani kuimba?
Kuimba hapana. Kwa hiyo wasanii wanatosha wanaoimba.
Wewe unaokota zako hivi unaungaunga dundo hili na dundo lile tunaondoka.
Naungaunga ya tunaondoka, na kama na ngoma na anaandaa ngoma namuita msanii nampa anaimba.
Okay.
Yeah.
Na mbona kwenye ngoma zako je kumpa mtu kama Dullah Mkabila?
I say. Ngoja kuna kitu niongee.
Ongea.
Hiki sio kwa ubao, unajua mimi mwanamuziki lazima kuna kitu ninaongea. Unajua muziki wa Singeli ni kama icon ya nchi yetu, ni muziki ambao tumeuzalisha sisi wenyewe. Lakini kwa sasa hivi siwasemi vibaya wasanii wa Singeli, yani wale ma legendary ambao wanajulikana hawa ni wasanii wa Singeli. Kwa sasa hivi kwanza tumepata bahati, serikali imetupa sana kipaumbele, yani imeshika mkono muziki wa Singeli. Ila wasanii wa muziki wa Singeli hawaupi kipaumbele 100%
Muziki wenyewe.
muziki wenyewe. Yeah.
Usela mwingi au nini?
Nisikilize sasa. Kwa mfano, ukiona Singeli imehiti, yani imetoka Singeli kama imehiti mtaani nini, hata kwenye namba zikana nafanya vizuri.
Lete maneno.
Kama hajaimba msanii ambaye sio wa Singeli, basi kitakuwa msanii underground kutokea Morogoro. Unajua hicho kitu eh?
Kutoka Morogoro ukiwa na maana
Kuna ukitembea TikTok, sio J Combat peke yake, kuna wasanii mfano wa Morogoro wanafanya poa sana.
kwamba J Combat kwa sababu anatoka Morogoro.
Ungekuwa mfuatiliaji wa TikTok, wana hit sana. Afu alivyokuwa kitu ambacho napenda, wanamuziki fani kitu kikiwa tayari kimeshapokelewa ndo wanakuja na wanakiachia. Kwa hiyo kwa wale wenyewe sasa ambao wanajulikana kwamba ndo wasanii wa Singeli, yani sisi ya kwa mfano kama ukichukulia kuanzia 2015 huko mtu ameanza kuimba Singeli, hao ndio tulikuwa tunategemea watauvusha muziki wa Singeli na kupeleka pale ambako sisi tunastahili kufika. Ile wenyewe wamekuwa ni watu wa kutoa ngoma kimihemko. Yaani unajua yule mtu amelala ameamka asubuhi, anampigia producer, huwa na vibe hivi vipi kwa studio hapo nakuja turekodi. Sasa muziki hautaki hivyo, muziki unahitaji uandishi. Tunaona wasanii wa Morogoro wanaandika ngoma ambazo ukisikiliza yani zina maana, mtu anakaa anaandika. Kama Singeli ya mapenzi yani imenyooka kabisa, unajua huyu ameimba mapenzi. Kama Singeli labda ya nini, yani ni vitu fulani ambavyo vya tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ndio maana unakuta wana kitu kikubwa sana cha kubadilika na kukifanya.
Sasa hapo mimi hujanijibu kwa nini ngoma yako hujampa Dullah? Yaani mpaka sasa umenizungukia vitu vingi, kwa nini hujamuita Dullah tukafanya kazi moja?
Ni Dullah ni mtu ambaye unaweza kufanya naye kazi kwa sababu pia naye ni msanii. Ila kwa mimi kwa mapendekezo yangu napenda sana kufanya collab na msanii ambaye sio wa Singeli.
Okay.
Wasanii wa Singeli wewe hutaki.
Sio kama siwataki, ila tu mwenyewe napendelea hicho kitu kwa sababu napenda kufanya kitu cha tofauti.
Safi.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kuna ngoma tumeachia hapa.
We DJ, niko na Mabantu.
Mabantu.
Ni ngoma fulani ambaye ni ya kitofauti sana na nimependa sana kwa sababu wajomba wamefanya vile ambavyo nilikuwa nataka. Yeah.
Hivi kwenye ngoma kama hiyo unampa msanii au mnashirikiana na msanii, wewe unakuwa unafanya kazi gani tofauti na Mr. Stone tunamjua ni DJ? Kitu gani ambacho unakuwa unashiriki? Kwa sababu katika kutengeneza ngoma kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika kufanyika mpaka ngoma inatoka.
Okay, kitu cha kwanza mara nyingi waga ngoma kwanza mimi mwenyewe ndo huwa naziandika.
We DJ.
Noma. Huwa naziandika alafu nikishamaliza nakaa na create beat.
Okay.
Ikisha kamilika, kwa pendo nakaa najua hai ngoma nikimpa msanii fulani humo anakaa.
Okay.
Kwa hiyo na nashukuru pia yani watu ambao na wa target nikiwapa kweli wanaua vile ambavyo nilikuwa nataka.
Okay. Kwa hiyo unaenda kuwapa maandishi tayari ushaandika mashairi yako, wao wanaimba. Hakuna hata mmoja aliyesema basi mtu badilishe kidogo kama hapa sijipati.
Kubadilisha na badilisha ni kitu ambacho hicho ni ruksa kwa msanii kwa sababu yeye pia ana idea na muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kubadilisha ni kitu muhimu na kubadilisha ndio kunasababisha kutoka kitu ambacho kiko proper kwa sababu hata mwenyewe wakati anaweka vocal kile kitu ambacho amekitaka. Yeah.
Safi, tunapendeza.
Haya bana, Misso Misondo yuko na naye wazee wa makoti. Hivi hiyo ndio brand yao hivi, wazee wa makoti hivyo hivyo.
Jamani, tunaondoka.
Wazee wa makoti.
Ukiwatazama kama wanafanana hivi, lakini ukituliza macho unakuta kila mtu ana mpango wake.
Si kama wanafanana.
Ndio mimi unasema.
Ukasemaje ndio?
Nilikuwa nataka niwape maua yao. Nadhani Misso Misondo na kundi lake ni moja kati ya artist ambao nimeshawahi kufanya nao kazi ambao wana discipline ya hali ya juu. Yaani ni wale wasanii ambao yani hawasumbui. Unaweza kumwambia bwana unapata saa 6 lakini naomba lisali moja kabla uwe pale. Kaka, hilo lisali moja na nyuma kidogo wako pale.
Wow.
Yaani na sio show moja. Yaani nishaona hiyo series kama show kama 4. Wako hivyo hivyo. Kwa hiyo yani big up yani. Yeah.
Bwana, umepokea maua hayo.
Shukrani sana. My brother sana. Unajua wakati tuko mtaani kule kulikuwa kuna ma DJs ambao kila siku ikifika time yao yani lazima uchukue redio, si unajua ile tuko kule mkoa.
Yeah. Ushuhuda huo sasa.
My brother Diomi nishamsikiliza sana sana sana, yani miaka mingi sana yani.
Nice.
Yani mpaka nakuja na nakutana naye hivi na enjoy sana.
Nice.
Najiona nimepiga hatua fulani ambayo nilikuwa nastahili, nilikuwa natamani pia.
Haya. Sasa mimi nitatamani kuruhusu simu. Najua una mashabiki wengi sana mtaani na wenyewe pia watahitaji kuzungumza jambo, kukuuliza kitu. Nitataka upige simu sasa hivi, na wakati unapiga simu nataka unijuze jambo. Nimekuwa nikikuona mara kadhaa kwenye Samia Celebrities and Companies Cup ambayo linaendelea pale Mikocheni. Nini kinakuvutia wewe kushiriki mara kwa mara, kujitokeza maeneo yale?
Kitu cha kwanza nimpongeze CEO wa Crown FM kwa sababu unajua yeye ndo ana mchango mkubwa kwa asilimia yani nusu kwa nusu, kwa bi mkubwa naye kuna nusu hata yeye pia kwa kulishikilia lile jambo. Na naona vijana ametuhamasisha yani ambao tulikuwa sio watu wa kufuatilia mpira ila walikuwa wanatukuta sehemu kama zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe napenda ni kwa sababu ni kitu cha tofauti. Na sisi ndo wakusupport kwa sababu ukiona mtu anasupport, yani anajitoa kwa ajili ya kitu, unapomsupport na unampa motisha ya kuzidi kufanya kikubwa. Leo itakuja Samia Cup, kesho na kesho kitakuja kitu kingine kikubwa ambacho mchango ambao tulikuwa tunampa na support ndo anapata muda kukaa chini na kufikiria kingine cha kufanya afanye nini.
Chama hapo chama gani wewe una katika
Au yaliyotoka.
chama gani? Maana mpaka sasa
Chama langu mimi limetoka.
Ilikuwa chama gani?
lipi ile?
Sio zeloki.
Okay.
Wale wamejiondoa wale.
Wazaki singeli ila ndo hivyo. Ila ndo game ndo lilivyokuwa, game ndo lilivyo na nasikia kesho ni finali, kwa hiyo unyama sana, noma sana.
Walijiondoa wenyewe. Haya. Kesho finali kupata kwa patoshi pale. Karibu sana utupigie simu sasa hivi kupitia 0777 64 44 46. Nitapokea simu chache sana. 0777 64 44 46 ndio namba ya kupiga simu kama unataka kuzungumza na Misso Misondo, na wazee wa makoti wako hapa wanakusikiliza.
Wewe. We DJ.
Wakati natamani uniambie jambo. Wakati Rais Samia anafanya uzinduzi wa ile album ya muziki wa Samia ya Harmonize,
Sorry. Hello? Hello.
Nataka kuongea jamani na Misso.
Hi.
wakati anazindua ile muziki wa Samia, alisifia sana ukuaji wa muziki wa Singeli, lakini akalitaja jina lako pale na niliona ile post uliishare pale. Hivi sasa hivi ukiona wewe ukiamua kujirate, kwa sababu kibinadamu kawaida lazima ujirate kwamba sasa hivi niko vipi, naendelea kugrow au mimi naendelea kupungua. Ukijiangalia kwenye muziki wa Singeli, wewe unajirate kama namba ngapi kwa watu wanaofanya Singeli kutokana na ushuhuda huo nilokupa
Kwa wasanii au vipi?
wa Singeli? Yani na wewe ukijumuishwa kwenye art ya watu wanaofanya Singeli na wewe umo.
Sasa Mi lazima niwe namba moja. Lazima mimi binafsi lazima nijiweke namba moja.
Hata mimi kaka.
Lazima nijiweke namba moja.
Na ni kwa ushuhuda huo.
Jitupe kwenye nne.
Lazima nijiweke namba moja. Hata ingekuwa wewe blonge.
Yaani kwa ushuhuda huo kwamba bana mimi mpaka rais amenitaja means mimi ni number 1.
Kweli mwaya, uko sahihi sana. Uko sahihi sana.
Hicho kitu kwa mtu yoyote ambaye atafuatilia Singeli, unajua ukizungumzia rais ni mtu ambaye mwenye mambo 500 na zaidi kwa siku. Sasa ukiona anapata time ya kujua kuna mtu fulani anafanya kitu fulani,
Yes.
Yeah.
ujue hicho ni kitu kikubwa sana.
Noma sana.
Yeah.
So sasa hivi
Na umetoka mbali kaka.
Kweli umetoka mbali.
Toka mbali.
unakuwa tuseme Misso Misondo ndio number 1 artist sasa hivi kwenye muziki wa Singeli, no doubt.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.